Na venye niliingia alinisalimia tu, "Stella uko sawa? Bwana asifiwe, kutoka jana uko aje?" Nikamwambia tu niko sawa, nikakaa. Na venye nilikaa kwa hiyo kiti, mimi nikiamka nilijipata niko juu ya kitanda na sehemu yangu ya siri imenyolewa na sina nguo ya ndani, yani niko tu hivyo.
Mhm. Mhm.
Na nilishtuka, nikamuuliza umefanya nini?
Mhm.
Akaniambia nyamaza, na sikutawahi kushare hii kitu kwa mtu, jue unakufa.
Mhm.
Yeye na huyo mchungaji walikuwa wanaenda kwa mganga.
Mhm.
Yeye hajaokoka, tuambie mi sijaokoka, but kwa tunaenda na yeye anaenda kuchukua nguvu zake za kufanya watu waanguke.
Mhm.
Yaani akitaka tu watu waanguke, huko ndiye anaenda.
Mhm. Mhm.
Na huyo mchungaji alikuwa analipisha mpaka deliverance.
Mhm.
Akikuja ndiye akuombee, unamtumia kwanza fare ya kwenda na kurudi, alafu kila hitaji liko na pesa yake.
Mhm.
Mi sikuwaijua, nilikuja kujua hiyo siku.
Hello viewers of Pashwa TV, welcome back to another episode right now, right here on Pashwa TV. Leo niko maeneo ya Ongata Rongai na nimekuja kumkuta sister hapa ambaye ana story. Ningependa tu kwamba uweze kutazama hii story kuanzia mwanzo hadi mwisho na pia uweze kuishare ifikie watu wengi, kwa sababu hii story huenda ina mafunzo mengi sana. Karibu sana mama kwenye kipindi chetu hapa Pashwa TV.
Asante sana.
So labda jina lako wewe ni nani?
Okay. Jina langu ni Stella, Stella Muthoni.
Mhm. Okay.
Ndio.
So Stella amezaliwa wapi na akasomea wapi?
Okay, mimi nimezaliwa Meru, kwa kijiji kidogo ambacho kinaitwa Ruiri.
Mhm. Mhm.
Ni mtoto wa tatu wa bibi na bwana Muchui.
Okay. Mhm.
Ndio, na nimesoma primary hapo. Secondary pia nilisoma huko, lakini college nikasoma mji wa Voi.
Mhm. Okay.
Ndio.
Oh, kule Voi bado ni Ukambani ama huko ni Oh, okay.
Voi ni sehemu za coast. Ndio, ndio.
Okay, so Stella, story yako imekuwaje?
Yeah. Mimi niko na story ambayo niliona ni vizuri.
Mm.
Okay, kuna wakati nilikuwa nimenyamaza, lakini nikaona iko na mafundisho mengi, ningependa niishare kwa watu wengi.
Mhm. Mm. Okay.
Watu wengi wasome kupitia chenye mimi nilipitia, na pia wakuje kuelewa kwamba hata kama mtu ameokoka na pia kama mtu pia amejipeana kwa Mungu, kuna vitu fulani usipozifanya bado utakuwa wewe ni mfungwa na utaweza kupoteza watu wengi.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Okay.
Ndio.
Mhm.
Yeah.
So labda hebu tupeleke nao polepole kwa hii story ya maisha, watu waweze kujifunza pia hizo lessons kutoka kwa hii story.
Ndio. Ndio sasa mimi
Mhm.
kwanza ni msomi, kitu ya kwanza.
Mhm. Okay.
Nimefanya tourism management diploma, hiyo ndio ilisababisha nikaenda Voi.
Mhm.
Then nilivyoenda huko ndiko nilienda kupatana na mchumba ambaye alikuwa kwanza ni rafiki, tukakaa na yeye kwa muda.
Mhm. Mhm.
Venye sasa nilikuwa nakaribia kumaliza, ikawa pia mimi nimempenda kwa sababu kitu ya kwanza alikuwa ni mcha Mungu.
Mhm.
Na pia mimi nilikuwa napenda sana kukaa na watu ambao wanapenda Mungu juu kutoka kuzaliwa kwangu, mimi nimelelewa kwa familia ya Ukristo na nilipenda Mungu sana.
Okay. Mhm.
So hapo ndio tulianza urafiki. Sasa ule uchumba ukaanza kabla nitoke few months, na mi nilienda tu kujiexpress kwake na yeye akawa alikuwa tayari.
Mm. Okay.
Akaniambia kwamba hata yeye ananipenda na tukaanza safari yetu ya uchumba.
Mhm.
Lakini hii safari yetu ilikuja ikawa na matatizo mengi, nikapitia mambo mengi mpaka baadaye tukaja tukaachana.
Mhm.
Na ilikuwa kwanza tulianza tukafanya mpaka harusi, hivyo ndio ilianza tukafanya harusi, harusi yetu ilikuwa ni kubwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sikuwahi fikiria kama ninaweza kuja kupelekwa kotini kundivorce, haijai kuwa kwa akili yangu, juu yeye hata akija kunitembelea alikuwa anakuja na rafiki yake, angekuja peke yake.
Mhm.
Kwa hivyo mi nilikuwa najua tu niko safe na nikakaa hivyo nikijua ni mtu mwenye hata hawezi toka nje anichezee, na roho yangu ikampenda.
Mhm. Hii harusi mlifanya baada ya muda gani kwenye mahusiano?
Baada tuseme kama miezi 6 ndio tulifanya harusi.
Mhm.
Juu tayari tulikuwa kama ni kukaa tulikuwa tumekaa sana shuleni kama marafiki, lakini sasa tulikuwa tunachumbiana.
Mhm. Kwa hiyo mlianzania first year, mlianzania mwaka gani?
Second year ndio.
Second year. Mlisoma 3 years.
Juu yeye alikuwa na ako kwa uongozi yeye alikuwanga assistant Pastor kwa CU, mimi nikaekwa kwa intercessory section.
Okay. Mhm. Mhm.
Sasa tulikuwa tunahusiana sana, lazima tu kivyovyote vile tungepatana.
Okay. Mhm.
Yeah, so tulikuwa tushasomana, hatukuchukua muda, tukafunga tu harusi.
Mhm. Okay.
Ndio. Na tuseme after nimefunga harusi, mambo tu yalikuwa yako sawa, nikajaliwa tu na mtoto wangu wa kwanza.
Mhm. Mhm.
Venye nilipata hiyo mimba before nijifungue nikaachana na kazi, nikarudi sasa kumsaidia biashara.
Mm.
Juu nilionanga, okay, akili yangu iliniambia venye ako peke yake ni kama vitu haziko sawa, but nikimjoin niachane kuajiriwa, tutainuka haraka.
Mhm. Mhm.
So mi nikaresign hiyo kazi, nikaanza kumsaidia, alikuwa anafanya biashara ya cyber by then.
Okay. Mhm.
Ndio. Na kutoka hapo biashara yetu ikanawiri sana, Mungu akaibariki mpaka tukakuja tukafungua hoteli, tukawa pia tuko na mashamba, tukawa na shamba moja ambayo kwanza tulipanda watermelon, hiyo ilikuwa ni ya kukodisha.
Mhm.
So tulikuwa na biashara tatu zenye tulikuwa tuna run.
Mhm. Mhm.
Na kusema tu kweli Mungu alizibariki na hata mpaka wa leo siwezi lalamika niulize kwa nini ili happen, but kile huwa nashukuru ni kwamba Mungu alibariki tu kazi ya mikono yangu.
Mm. Mm. Okay.
Na from there saa shinda zilianza kidogo kidogo na mivutano ya kanisa, juu yeye pia kanisani alikuwa na uongozi, alikuwa chini ya mchungaji fulani huko Voi.
Mhm. Mhm.
So mivutano ikaanza, akawa ile commitment ya ndoa hakuna, mipango yake anafanya hawezi kunihusisha, anaenda kanisani anafanya decision zake huko kanisani na kuja tu kupewa feedback.
Mhm. Okay. Mhm.
Na ikaendelea hivyo mpaka ikafikia mahali hapatikani kwa nyumba, anaenda missing hata wiki mzima.
Mhm. Mm.
Namuuliza ako wapi, anasema mara ako mission, mara sijui ameenda kanisani, kuna huyo mlinda lango hayuko, ameenda kuangalia.
Mm. Mhm.
Na sababu by then nako nilikuwa na mimba ya mtoto wa pili, ikaanza sasa kunipea pressure.
Okay.
Alikuwa ananiacha kazini, ninaweza kuingia 6 nitoke hata 10.
Mhm.
Peke yangu akaniachia hizo biashara zote, yeye ana concentrate tu na shamba.
Mhm.
So one day mtoto wangu akaniambia walikuwa na yeye mahali na akamuona ameshika mkono msichana fulani, na huyo msichana alikuwa anamwambia siku mimi nitaondoka, yeye sasa ndiye atakuwa, yeye ndiye atakuwa anakaa na yeye.
Mhm. Aha.
So sasa mtoto alivyoniuliza hivyo nikashtuka, juu mimi nilikuwa nimetrust huyu bwana kiwango ya kwamba singefikiria anaweza kufanya hivyo.
Mhm.
Sasa mimi nikashtuka nikamuuliza kwani nitakufa? Siwezi kukufa, nitakaa hapa mpaka Yesu arudi. But sasa baadaye nikakuja kurealize kumbe anapush na huyo msichana.
Mm.
Na ikaniuma sana ni juu huyo msichana alikuwa amekuja kuombewa kanisani, afanywe deliverance.
Okay. Mm.
Alikuwa amepagawa kutoka kwenye alikuwa ametoka, alikuwa ako na mambo mingi sana yamemfunga kimaisha. Na yeye na pamoja na wachungaji wengine na mimi ndio tulikuwa tunamsaidia yule msichana akombolewe.
Mm. Mm.
Sasa nikashindwa how does it happen tena anapush na huyo msichana, sikuelewa.
Mm. Mm. Mhm.
But hali ziliendelea kuwa ngumu hivyo, siongeleshwi, anaweza saa zingine anakuja anavua tu manguo, anazitupa hapo, chukua ufue, si sabuni nimenunua. Sasa hiyo nimebakisha like 2 weeks.
Mm.
Nikianza kulia ananiambia we ni mtoto, toka hapa.
Mhm.
Sitaki, sipendi kuona ujinga kama huu, toa utoto wako hapa. Kitu kidogo tu na unalia.
Mbona nasema wewe ni mtoto? Mbona nilikuwa nasema wewe ni mtoto ama?
Ni sababu mimi najua ilikuwa imefika mahali siwezi kuongea.
Mhm.
So akiongea vitu painful, mi chenye nilikuwa na respond tu ni kutoa machozi.
Oh, okay. Mm. Mhm.
So anaanza kuniambia toka hapa, mi sitaki mambo yako.
Mhm.
We ni ujinga tu uko nao, wacha kulia mbele yangu.
Mhm.
Anachukua kwanza, there is one day nikamwambia, hiyo siku naye nilikuwa nataka tu nijiue.
Mhm.
Nikamwambia mimi nasikia a lot of pain, mambo yenye unanifanyia. Juu tumetoka na wewe mbali, sahii Mungu ametubariki na ndio umeanza kunifanyia hivi.
Mhm.
Akatoka akaenda, nikamtumia message nikamwambia kwa simu, mi nataka kujiua.
Mhm.
Instead akanipeleka polisi. Na saa hiyo hata nilikuwa bado sijajifungua, bado nilikuwa na mimba.
Mm.
So kukawa na kesi mingi hapo ndani, but sasa ile kukua too short, mimi nikiwa nimebakisha kama wiki moja nijifungue, mambo ikakuwa ngumu.
Mhm. Mm.
Hanunui shopping, juu siku anaenda kazi, hanipei pesa, hata hakuji kwa nyumba completely.
Mhm. Mhm.
So hiyo siku venye aliendanga akauza Matunda yenye alikuanga shambani.
Ngoja kidogo. Sasa hiyo mlikuwa mnakaa rental house ama nyumbani kwenu?
Ndio, saa hiyo time tulikuwa bado tumerent, hatukuwa tumejenga kwetu, tulikuwa tumerent kwa plot ya wenyewe.
Okay. Mhm. Mhm.
So hiyo siku akaniambia, mimi venye nimeuza hizi matunda nataka kwenda Mombasa, kuna show iko huko. But venye aliniambia kama ako na roho ya huruma sana, yani kama kuna kitu imemstress.
Okay.
Nikajiambia maybe huenda ikawa venye hii matunda alikuwa na expect ijatoa faida hivyo.
Mhm.
Juu mimi hakuniambia ilitoka ngapi wala ni pesa ngapi alipata.
Mhm.
So mi nikambariki tu nikamwambia lakini sawa, wewe unaweza enda.
Mhm.
So mi nilikuwa kazini, akakuja akapanga vitu zake na akatoka akaenda.
Okay.
Venye alienda simu ikaenda off.
Mhm.
Nakumbuka niko na mimba, nimebakisha I think it was like 4 ama 5 days nijifungue.
Mm.
Nikajaribu kumpigia simu ikuingia. So the following day akanitumia message, nitumie 800 niongezee pesa niko nayo ninunue nguo za mtoto. So mi sikuwa najua wameenda na huyo msichana Mombasa.
Mhm. Mhm.
Nikatuma tu hiyo 800 nikamtumia.
Mhm.
Sasa that day ilikuwa Saturday, ndio alikuwa lazima Sunday aende kanisani, akakuja. Hata hakuniambia anakuja ama nini, alikujanga tu na maguo akagonga mlango akaziangusha hapo, akaniambia ndio hizo nguo za mtoto wako.
Mhm.
Na venye umefura sana sana naona hata kama unakaribia kujifungua, so usiwe na stress.
Mhm.
So ukijifungua utoke tu uende mbali kwenye hata utakuwa unakaa huko, mimi sitaki kukuona, ama nitakukondishia nyumba ukae huko mbali, alafu nitakuwa nakulipia rent.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikamwambia kwa nini unaniambia hivyo na mimi sijakuona kwa siku hizo zote?
Mm.
Akaniambia ni sababu hivyo ndio nimeamua. Wewe personality yako na yangu haziingiliani. Ni maji sijaona mtu siku tatu.
Mhm. Mm.
Nikamwambia tu okay ni sawa. Nilikuwa nadhani ni mchezo. Kumbe alikuwa anamaanisha, na mimi naona kama ananichezea hizi vitu zenye watu wanasema, mimi siziamini juu ati ni mtumishi wa Mungu, najua hawezi nichezea. But sasa ikakuwa serious. Siku nilikuwa naenda kujifungua, nilitembea very long distance peke yangu, akaniachanisha kwa mguu, sikuwa hata na shilingi yenye naweza sema nimesave, simu yangu haina moto.
Kwa mguu.
Hiyo siku mambo yalikuwa tu sijui yako aje.
Mhm.
Venye nimpigia nikamwambia naumwa. I think alikuwa huko, yeye alikuja akapanda kwa kitanda, nasikia tu anang'orota huku mimi naumwa. Hata nikijaribu kumwambia nipe maji, hayuko hata asikii.
Mhm.
So hiyo time venye naenda hiyo distance, hata hana habari, alikuja tu kunipata, akanipeleka, akanilipia gari hapo, nikaenda hosi. Na after nimejifungua, nilimtext hata hakujibu.
Mhm. Mm.
So mimi juu nilikuwa na stress na hiyo siku sikuwa nimekula, nilianza kumbleed nikiwa hapo kwa, I think hiyo stress ilisababisha.
Mhm.
Juu mimi kujifungua nilijifungua tu vizuri.
Mhm.
Hata labor pain sikupitia sana.
Mhm.
But sasa nikiwa pale kuna hiyo pain yenye ilikuwa inaniuma, najiuliza, yani huyu ni mtoto wake, sijampata nje na ananitreat hivyo kwa nini?
Mhm.
Nikaanza kupiga nduru nikiita madaktari walikuwa hapo, nikamwambia nisaidieni jamani, msikubali nikufie hapa. Sio nilikuwa nasikia tu hivi kizunzi, hata mpaka sioni.
Mhm. Mhm.
Nikaambia tu Mungu kwa sauti, nimetoka mbali na hapa kwenye nimefika ni mahali pa mwisho, sina baba, siwezi pigia babangu, siwezi pigia mamangu, na mwenye alikuwa amenibebesha mimba amenikana, hata simuoni.
Mhm. Okay. Mhm.
Nisaidie tu nilee huyu mtoto umenipatia.
Mm.
So venye nilisemanga hivyo, kulikuwa na daktari hapo next. Akakuja mbio akaniuliza, mam, ni nini? Mbona unaomba Mungu hivyo kwa sauti ya juu na unalia? Ni nini imefanyika?
Mm.
So mimi sikuwa hata naweza kumuongelesha.
Mhm.
Huyo daktari alikuwa a man.
Mm.
Akaniangalia akapata kwenye nilikuwa, yani nimebleed, hiyo bedsheet imekuwa tu damu peke yake. Sasa hiyo sioni juu nilikuwa njaa, nimejifungua na bado na bleed.
Mhm. Mm.
So mi roho yangu ilikuwa inaniambia kwenye imebaki ni kukufa tu, nitakufia hapo. Sasa hata nikaanza tu kusema Mungu, nikikufa linda tu huyu mtoto na mwenye nimemuacha.
Mm. Mhm.
But sasa yule daktari akakuja akanichukua, alinibeba actually alinibeba, akaita mama mwingine alikuwa hapo, naye alikuwa pia mjamzito.
Mhm.
Akamwambia beba huyu mtoto, na huyo mama pia alikuwa anaumwa. Akanisaidia mtoto, tukaenda wakanifanyia hiyo first aid haraka haraka.
Mm. Mhm.
Then akambreak hiyo sheria ya hospitali ya juu semanga mtu kaa ako na mimba hafai kuletewa chakula hospitali, hizo hospitali za public.
Mhm. Mm.
Yeye aliendanga akaleta chakula, nikakula haraka haraka, nikakunywa chai, nikakula matunda, nikakunywa juisi ilikuwa hapo, ndio nikasikia at least nimerudi sawa.
Mhm.
So after like one hour hivi, ilikuwa around saa 9, ndio sasa huyo mwanaume akakuja mwenye saa alikuwa amenioa.
Mm.
Akakuja akapiga picha mtoto wake wakiwa na rafiki yake hapo.
Okay. Mm.
Mi hata hakuniongelesha na mi hata sikuwa nataka maneno na yeye, roho yangu tayari ilikuwa inasikia uchungu mwingi sana.
Mm. Mhm.
So akatoka wakaenda. Ndio sasa yule daktari the following day akaniuliza majina ya mtoto, mtoto akaandikishwa. Saa wakati tulikuwa tunapeana majina ndiye akaingia, ndiye akakuja, alikujanga akaname mtoto hiyo jina yake ya pili akabadilisha yenye nilikuwa nimempatia.
Mhm.
So from there ndio tukaenda home, akakuja akalipa gari, akanichukua tukaenda tu nyumbani. Na juu sikuwa na otherwise ilibidi tu nimfuate, niende naye nirudi kwenye tulikuwa tunakaa.
Mm.
Kuingia kwa nyumba, nikapata hiyo fridge, haina kitu, yani vitu zenye niliacha hakuna kitu kwa fridge.
Mm.
Hakuna anything inaitwa chakula kwa hiyo nyumba.
Okay.
So venye mi niliingia juu nilikuwa chakula yenye nilikuwa nimepewa that night na chenye nilikunywa asubuhi ndio ilikuwa ya mwisho. Nakumbuka nimejifungua nanyonyesha.
Mhm.
Nikawa I think hiyo stress ilikuwa ikinikujia ndio naanza tena kubleed. Sasa nikaanza kubleed, mtoto naye analia. Yeye alifunga tu mlango akaenda. Nikamuuliza unaenda wapi? Akaniambia sasa nisipoenda kukutafutia chakula nadhani utakula nini? Mimi sina pesa.
Mhm.
Akatoka akaenda. So mi nikapiga nduru kwa hiyo nyumba na mtoto naye analia. Sasa venye nilikuwa na ile najaribu juu nilikuwa nasikia sina nguvu, najaribu kuwekelea mtoto hivi kwa kitanda, ndio sasa nishuke nionekane naweza chukua simu ni charge.
Mhm.
Nikaanguka. Kwenye nilianguka sikuweza kuamka. Nikakaa hapo, mtoto mwenye huyo first born sasa akitoka shule alikuwa ameambiwa nimekuja.
Mhm.
Sasa kwenda kwa nyanyake akakuja. Akikuja akapata nimeanguka, nimebleed hapo mpaka siwezi kuongea. Sasa yeye akashtuka ndio ali expect a surprise ya kuona mtoto, but anaona mtoto ako peke yake analia, mi nimeanguka, haelewi.
Mm.
Na yeye akarudi sasa akaenda kuita mama mwingine hapo kwa nguvu, akaenda kuita huyo mama, kwenda akapata hayuko.
Mhm. Mm.
Akaenda saa kwa caretaker, caretaker alikuwa mwanaume. Kuja kufungua mlango venye aliniona, akashtuka.
Mhm.
Mi akaniongelesha, nikashindwa kumuongelesha. Ndio sasa akanijaribu kuniinua tena akaogopa juu mi niko na bwana. Sasa akipatikana ananichukua tena kutakuwaje?
Mm. Mm.
Akaniacha, akaniambia acha nikutafutie mtu. Sasa nikamwambia mi niko na number off end, unaweza pigia huyo mama tumekuwa na yeye akuje anisaidie. So akapigia one of my best friend anaitwa Kate, bado ako Voi, na ninamu appreciate sana. Hata kwenye yako akiona tu hivi ndio ajue mi nampenda and I respect that lady so much.
Mhm. Mhm.
Akanichukua kutoka chini kwenye nilikuwa, alikuja mbio hata akaacha watoto wake huko akanipandisha kwa kitanda.
Mhm.
Na from there huyo bwana alikuja saa 3, but mama alikuwa ameshanipikia akanifanyia kila kitu. Maisha ikaendelea kuwa ngumu. After hata zikuwa zimeisha siku 7, I think zilikuwa 6 days.
Mm.
Huyo mwanaume akakuja akaniambia, nikamwambia mi nasikia nalemewa sana juu kufua siwezi na niko peke yangu. Naomba tu nitafutie mamangu akuje anisaidie juu mamako hayuko. Siku yeye alijua anajifungua, alienda Nairobi akaniacha. Nikamwambia nasikia mwili wangu huna nguvu, nitafutie mtu at least awe ananisaidia ama uniletee mamangu.
Mm.
Akaniambia wanawake wako huku wengi sana, na wanawake wamejifungua, wanajifulia manguo, wanajipikia. Wewe uko special aje?
Mm.
Utabidi umejikaza. So mimi nikavumilia tu, nikasema okay, najua tu nitapona. But then nilikuwa napitia very hard time juu kuna mahali nilikuwa nimeshonwa, nilikuwa na mashinda mingi, chakula sipati ya kutosha.
Mm. Okay. Mm.
Mtoto naye hana maziwa anashinda tu kulia, nilikuwa na shinda mingi sana.
Na mzee ana pesa.
Na mzee ako tu.
Mm.
Alikuwa ako nazo juu alikuwa anaenda kupikiwa kwa huyo msichana mwingine.
Okay.
Na after hiyo akakuja sasa akaniambia mi nimelipa gari, nataka uende kwenu. Na nini ticket ndio hii.
Mm.
Akaniletea hapo sanitary pads, akaniletea na diaper za mtoto, akaniambia ziko hapa. So ikifika tu saa 1 ujue nakukujia.
Mm.
Mi nimeenda huko kanisani, nitakukujia nikupeleke kwenu.
Mhm.
Sasa chenye kiliniudhi, akapigia mpaka one of my auntie, akamwambia huyu msichana mi nataka aende kwao.
Mhm.
Sasa huyo auntie yangu akamwambia Anti yangu akakuwa ako na hasira, akaanza kumuongelesha kwa uchungu. So anti akanipigia akaniambia usiende nyumbani, ukienda nyumbani mama atakufa na ako na pressure, wewe njoo kwangu Mwea tukae na wewe.
Mhm. Mm. Mhm.
So that's hiyo ndio sasa, hiyo saa moja nilikujanga nikajaribu kuongelesha watu wa church, yani hiyo time before nitoke nikapigia mchungaji akuje, wakakuja na mchungaji alikuanga ni lady, wakakuja na bwanake mwenye alikuwa anajiita ni apostle.
Mm. Mhm. Oh, huyo sasa mwenye bwanako alikuwa chini yake.
Alikuwa chini yake ndio.
Mhm. Mhm.
Nikawaongelesha mpaka nikapiga magoti na nilikuanga bado hata sijapona naumwa.
Mhm.
Nikamwambia please pembeleza tu bwanangu, mwambie ningoje nipone, kama kuna issue ziko tutasolve.
Mm.
Huyo madam akaniambia neema ya Mungu wacha tu ikutoshe. Juu yeye ashaamua, sisi hakuna venye tunaweza sema.
Mm. Mhm.
So huyo apostle akaniuliza, huyo mtoto ametolewa sadaka?
Mm.
Nikamwambia sijui kama baba yake alitoa. Ambia babake amtolee sadaka. So akaomba na hivyo ndio waliniacha.
Mhm. Mm.
Nikaanza kulia nikajiuliza kwani Mungu mbona umeniacha? Juu saa nikijaribu kuongea na my mom nyumbani hatusikizani, yeye hiyo time hana simu, my dad alikuwa ako Garissa, siwezi mfikia.
Mhm. Mm. Mhm.
My friends wenye nilikuwa nao niko na kila mtu amenitenga. So mimi nikaamua tu kunyamaza. So that night nikatolewa mtoto akichapwa na hiyo baridi na upepo.
Mm.
Tukaenda hapo Mwea. Nilitoka kutoka Voi, kutoka Voi kwenda Mwea ni around 11 hours.
Mhm.
Na nikiwa kwa gari nilifurahi sana, na ndio mimi husema heri tu nimtumikie Mungu.
Mm.
Hapo sikuwa na babangu, sikuwa na bradhangu na sikuwa na mtu ananijua. Lakini wenye walikuwa kwa hiyo gari, wamama walitoa nguo zao wakanipatia, wengine wakatoa vikoi, wengine hizi viti zenye zilikuwa hapo wakakaa wawili wawili, nikaekewa kiti nikalala. Juu walikuwa wako na maswali mengi wananiuliza, mbona unasafiri na mtoto hata kitovu jamani haijakatika, uko na shida gani?
Mm. Mm.
Si ungetulia tu mtoto kwanza apone.
Mm.
Sasa venye niliwaeleza, nikawaambia shida nimepitia na nikawaambia nimelazimishwa. Wakaamua tu wanisupport mpaka nifike. Na walienda na mimi hivyo mpaka Mwea kwenye tulishukia, waka make sure wamekaa hapo mpaka aunti yangu akakuja na gari.
Mhm. Mhm.
Hiyo gari kutoka ilikaa hapo, wakaimba, wakawa wanaimba, wakaniombea na wakanibariki.
Mhm.
Na baraka zao watu mimi siwajui, lakini nasemanga tu kwenye wako Mungu awabariki na familia zao zisikawahi pata shinda na wasikawahi pitia mambo magumu.
Mm. Okay. Mhm.
Juu mpaka wa leo sinanga namba ya mtu, hata hiyo hao konda mimi siwajui, but heshima walinionyesha na mambo walinifanyia, mimi nasemanga tu Mungu awabariki.
Mm. Mhm. Okay.
Na nikiwa kule Mwea nilienda nikakaa na my auntie like one week, the second week nikawa sasa roho yangu imeanza kuchoka, si kwamba alinitesa, she was so nice to me until today, but sasa nilianza kuona kila kitu lazima anitafutie anifanyie na mimi sijazoea.
Mm. Mm.
So nikaongea na one of my friend mwenye mpaka leo is one of my best friend, anaitwa Rispa.
Mm.
Akanipatia nafasi ya kazi, akaniambia kuja kwangu ufanye kazi ya nyumba, mimi nitakuwa nakulipa then utakuwa unakaa na hao watoto wangu.
Mm. Mhm.
Nikamwambia ni sawa. So imagine nikasafiri tena na mtoto mdogo wa 2 weeks kwenda tena Meru from Mwea 3 hours kuendea kazi ya nyumba.
Mhm. Kuendea kazi. Hata hujapona.
Nakumbuka sijapona.
Mhm.
Nikaenda hivyo na mtoto wangu na Mungu alimlinda, hajawahi kukohoa, hata hajawahi kupatwa na kifua ama hata running nose hakuna.
Mhm. Mm.
Venye tuliendaga hapo kwake, pia maisha hapo haikuwa rahisi juu by then nyumba yake maji ilikuwa imeconnectiwa ndani, but ilikuwa inabidi tuchote maji kutoka nje tukileta kwa nyumba.
Mhm.
Nakumbuka bado sijapona hata kiuno, but I had to do it juu yeye alinichukua tu venye nilikuwa na akaniambia nitakuwa nakulipa na utakuwa unakula kila kitu hapa kwangu.
Mhm.
Na tukiwa hapo maisha tulikaa tu vizuri, hata kama kulikuwa na challenges zake, but maisha tulikaa pale yalikuwa sawa. Juu hata wakati by the time ninamaliza 6 months, mtoto wangu alikuwa amegain kilo mingi mpaka venye nilienda the last time hospitali, daktari akaniambia nipunguze protein.
Mhm. Okay.
That means mtoto alikuwa anakaa poa.
Mm.
Na nilikaa hapo like 5 months, the sixth month nikamuomba sasa nianze kutafuta kazi. Yani roho yangu ikaanza kuniambia unaweza work ukiwa bado na mtoto.
Mhm.
Na to my surprise, nikapatana tu na rafiki yangu bado online, nikampigia nikamwambia huko kwenu kuna kazi, kazi ya hoteli.
Mm.
Akaniambia unaweza kuja uongeleshe mtu fulani hapa.
Mm.
So mi nikaenda kuongea na yeye, akanipatia kazi. Pia yeye na yeye alikuwa ni mama, akaniambia utakuwa unafanya kazi hapa kwangu, nitakupea nyumba iko hapa nyuma.
Mm.
Mi nitakuwa nakaa na mtoto. Na juu mimi ushanieleza, mimi chenye tu nataka skills uko nazo nisaidie hoteli yangu inuke, juu ilikuwa imeanguka.
Mm.
So mi nikaenda kwa yule mama. Na mimi kokote kwenye nilienda tu niliona mkono wa Mungu.
Mhm.
Na that fifth month nikaendelea kufanya kazi hapo kwake, huku nalea mtoto, nanyonyesha mtoto, mara zingine nafanya kazi na mtoto kwa mgongo akianza kusumbua, ni usiku tunakesha, mtoto ako mgongoni, naosha vyombo.
Mm. Mm.
Hiyo life ikaendelea hivyo mpaka mwezi mmoja ukaisha.
Okay.
So the second month babake hao watoto sasa akaanza kunitafuta.
Mhm.
Na hali before niende huko, kuna church tena nilikuwa nimeattend. Huyo pastor akaniambia, bwanako atakurundia na akikupigia simu usikatae.
Mhm. Mm.
Mimi hata kama kuna mambo nilikuwa nimepitia huku nyuma nikasahau,
Kwa hivyo ilikuwa ni kama prophecy. Mhm.
nikasema okay ni sawa.
Mm.
Na sasa juu ni yeye amenipigia, atanipigia na ni Mungu amesema, akiniambia nitaenda.
Mm. Okay.
Na siku ya kwanza akapiga, akaniambia hiyo yani na mimi akapiga ni kama aliflash.
Mm.
Nikaona for 6 months hajai niongelesha, mpaka mtoto simuongeleshangi, na mbona ameniflash? Mi nikaipiga back, akaniambia I'm sorry, ni simu imejidial kimakosa.
Mhm. Mhm.
Nikasema tu ni sawa. Then after 3 days akapiga tena.
Mhm.
Akaniambia by the way mimi nimejirundia. Na mimi nimeona Mungu atanifanyia, atanichapa, atanifanyia mambo yenye sijai kuona.
Mhm.
So mi nataka wewe urudi, tuendelee tu na familia yetu venye tulikuwa tunakaa, juu I've realized nimefanya makosa na kila siku Mungu ananitetesha.
Mhm. Okay.
Na mimi nikamwambia it's okay, kama umerealize hata mimi sina shida, mimi nataka nirudi tulee watoto wetu.
Mm.
So mistake ya kwanza viewers yenye nilifanya, sikupigia mam, sikupigia mwenye alikuwa amesimamia harusi, sikuongelesha anyone.
Mhm. Mm.
Nilichukua tu mizigo yangu na nikarudi.
Ukarudi. Mhm. Mapenzi bado ilikuwa iko.
Mapenzi bado iko.
Mhm.
Venye nilirudi nikapata biashara zilianguka.
Mhm.
Alirudi kwa mama yake na mtoto wangu, huko ndio wanaishi.
Mhm.
Nikarudi kuishi hapo. Tukakaa like one month, nikaona hapana.
Mm.
Nikamwambia mi pesa niko nayo ni kidogo, twende tuchape matofali.
Mhm.
Wenye wanaishi Voi wanajua tu nyumba za huko ni za udongo, matofali.
Mhm. Mhm.
Twende tuchape matofali, tujijengee nyumba.
Okay.
So hivyo ndio tulifanya. Tukachapa matofali, hiyo plot tulikuwa tumebuy, ilikuwa kichaka, kichaka haswa.
Mhm.
Tukakata hiyo miti yenye ilikuwa huko yote. Sasa in Meru kuna asu inakuanga iko both sides, mnaweza shika huku na huku.
Mhm. Yeah.
That's what we used to do. Anashika hiyo side na mimi huku tunakata miti. 1 acre.
Unapasua mbao. Aha.
Tukamaliza hiyo kichaka na nyumba tukaisimamisha. In 1.5 month tushamaliza tukahama.
Mm. Mhm.
So ni kichakani, niko na mtoto wangu, niko na mtoto wangu na huyo mwingine mkubwa.
Mhm.
Huyu mkubwa lazima aende shule, huyu mdogo lazima nikae na yeye.
Mhm.
Na shule kwenye anaenda it's a very long distance.
Okay.
Juu hiyo place, hiyo shamba ilikuwa iko ndani sana hiyo plot.
Mm.
But nilikuwa navumilia. Mpaka kuna siku nilikuwa karibu na umwa na nyoka.
Mm.
Na wenye wanajua Voi, huko hakuna mchanga, ati unaweza sema unapanda mimea.
Mhm.
But maajabu ni kwamba tulipanda maharagwe, tukapanda pojo, pojo ni ndengu, tukapanda mahindi.
Mm.
Mvua venye ilikuja, kila mtu alikuwa anapitia hapo anashangaa. Mahindi ziko tu hivi zimekubali.
Mm.
Pojo ikakubali, tukavuna mahindi, tukavuna na hizo ndengu. Mahindi ilikuwa gunia 7, ndengu tukavuna gunia 1.5.
Mm. Mhm. Okay.
Sasa venye tulizipata, tuko na saa tunaweza inuka. Na kuna episode pia ilihappen hapo yenye nilisikia baadaye hiyo kitu iliniudhi sana. Ati watu wa kanisa venye nilirudi hawakuwa wananiongelesha.
Mm.
But venye hizo mahindi zilianza kumea na wakaona zimekuwa kubwa, waliletwa kila mtu anachukua mahindi zenye anataka.
Mhm.
But time mimi nilikuwa nalima, hakuna mwenye alikuwa anahusika.
Oh, mm.
Wakati nilikuwa nakata hizo miti sikuwahi ona mtu.
Mm.
But venye mahindi zilikomaa, watu wa hiyo kanisa wanakuja wanajichukulia mahindi.
Washirika ama pastor.
Washirika wameitwa na huyo bwana ati wakuje kuona.
Mhm. Okay.
Wakija kuona wanachukua mahindi, wanaingia kwa nyumba yangu wanajiekea hiyo ndengu, kila mtu anajiekea.
Mm.
Huyo mchungaji akachukuliwa mahindi akapewa gunia 2.
Mhm. Mhm.
So that thing ilinifanya ilini hurt sana kwa moyo wangu.
Okay.
So after like 2 months zile vitu tukauza, Tukafungua hoteli tena ikapick, cyber ikapick, kila kitu ikaenda vizuri.
Mhm.
Tukakaa vizuri mwaka mmoja na tukarudi normal kabisa, tukaweza kujilipia mpaka nini yetu sasa, fare yetu ya kwenda, tunaenda tukirudi kwa nyumba yetu, tukajiekea maji kwa nyumba yetu, kila kitu ikakuwa sawa.
Mhm.
Then sasa ikakuja kukua, kumbuka yule msichana wa kwanza mwenye alikuwa anapush na yeye, alikuwa one of my best friend, huyo mwenye alikuwa anapush na yeye, huyu sasa wa kwanza.
Mhm.
Na akikuja Voi, alikuja kama hana kazi, mpaka mahali pa kukaa hakuwa nako. Sasa alikuwa anakuja kwa cyber, tunafanya application hizo kazi, tunajaribu kutafuta, akawa ananiita mpaka mum.
Yaani haukumuogopa kwamba anaweza kaa.
Mimi sikujua kama anaweza kukaa hata na huyo bwana. Yaani mimi sikuwa najua kama hata kuna siku anaweza kukaribiana. Juu alikuwa anamuheshimu sana.
Mhm.
Hata wakiwa hivi mahali huwezi hata ukashuku.
Mhm.
Sasa huyu msichana wakati mimi nilianza kujua wameanza kupush na yeye, hiyo kitu
Tena mara ya pili.
sasa huyu wa kwanza sasa kabla hii episode yenye nataka kushare ifike, ilikuwa inanisumbua sana na nikajiuliza maswali mengi.
Oh. Mhm.
Juu huyu msichana alikuanga tukimwombea mambo yenye mashetani wanasema na vitu zenye zime happen kwa maisha yake, nikajua because mtu akilala na mtu mahali destiny zinakuanga exchanged. Ndio unapatanga unauliza mbona huyu ameolewa na huyu wanafanana, mbona wamekaa sana wanafanana?
Mhm. Mhm.
Ni kwa sababu kuna vitu zinatoka kwake zinaingia kwa huyu na huyu mwingine zinatoka huku zinaenda huku.
Okay.
Sasa roho yangu iliingiwa na uoga, nikajua ndoa yangu sasa iko kwa shinda.
Mm.
Juu mimi nikirudi ndio alikuja akaniambia tu kweli, mimi nilikuwa nakaa na mtu fulani na hata kuna vitu zako zingine amechukua.
Mm. Mhm. Okay.
So yeye aliconfess tu na nikajua hiyo story ni ukweli. So mali sasa imeanza kukua, yeye akaenda kabisa na akamwambia mimi nimeamua kurundia bibi yangu, na wakaachana.
Mhm.
Hata sijui alikuja akaenda wapi huyo msichana.
Mhm. Mm.
So mimi nikajua kila kitu imerudi poa. So after that one year mali imerudi kawaida, maisha yetu imeanza kukua poa, kila kitu imerudi tu sawa.
Mhm.
Sasa challenge zikaanza kuja, hiyo distance ya kwenye nyumba yetu iko na kazi, juu kazi ilianza kushika sana.
Mm.
So mimi nikamwambia tufanye hivi, tuchukue room hapa, tuanze kukaa hapa, then weekends tunaenda kwetu.
Mhm. Mhm.
Hizi siku zingine tunarudi, tukijipanga tukibuy pikipiki ama hata gari, then it will be easy. Juu mtoto ni mdogo na hiyo upepo si nzuri sana kwa pikipiki.
Mhm. Mm.
Yeye kitu alinisuggestia ni twende kwa mamangu tukaange sote hapo, tukijipanga tutarudi kwetu.
Mhm. Okay.
Mi nikamwambia tu ni sawa, na nilikuwa hakuna kitu naambiwa ninapinga.
Mm.
Tukarudi kwa mamake sasa, tukaanza kufanya kazi, tukienda kwa mamake. Hapo sasa tukaanza kutengana. Tukaanza kutengana.
Mhm.
Yeye akitoka kazi, sijui anaenda wapi. Mi naenda kwa mamake najipata niko peke yangu.
Mhm.
Akienda kazi, mi naenda kwa mamake. Yeye mi nikitoka kazi I mean, yeye anabaki, mi naenda peke yangu. Hatuendi pamoja tena.
Mm. Mhm.
Kumbe sasa ameanzia tena uhusiano na rafiki tena wangu mwingine wa kanisani wa karibu sana.
Mhm.
Sasa mimi sina habari. Kumbuka yule wa kwanza alienda, so huyu ni mwingine, mi sina habari.
Mhm.
So ikaenda hivyo, akaanza kuniambia tena, mi sisikii tukae na wewe.
Mhm.
The second time, nataka tu tuachane. So mi nikaona okay, kama hivyo ndio unataka, mi I think nimesacrifice vya kutosha. Na roho yangu pia nasikia imechoka. Juu by the time inafikia hapo, tulikuwa tumeongea, tukajaribu kuhusisha watu, hataki, nikimwambia tuite wasimamizi wa harusi, hataki.
Mhm. Mm.
Tuite watu fulani, hataki. Mama yake akituketisha anasema, mlipatana nyinyi wawili, mimi sikukua. So ninyi mtaamua chenye mnataka. Na kama hamwezi ishi, muachane tu.
Mhm.
So mimi nikaona oh, hii ndoa naipigania sana. Roho yangu ilikuwa imechoka, so nikaamua kutoka. The following day niliendanga kazini. Hiyo siku alikesha kuniongelesha yeye na mamake, babake hakukua. Vitu zenye wanani accuse ni vitu sielewi na sijui.
Mhm.
So mi the following day nikaona, hii life ukweli sitaweza. Juu tayari naumia, kazi inaniumiza, ndoa inaniumiza.
Mhm.
Nikaamua tu kutoka, nikaenda nikakodisha nyumba na pesa nilikuwa nayo, nikalipia 2 months.
Na nini hii ambayo walikuwa wanakuaccuse na?
Yes.
Nini walikuwa nini sababu gani ambazo walikuwa wanakupea?
Sababu ya kwanza yenye walikuwa wanasema ni mimi sitaki kuosha nyumba, siwezi kuosha vyombo na mtoto ninaacha, huyo mtoto mdogo.
Mhm.
Na wakati ninamwacha sirudi mapema.
Mhm.
Hiyo haikukuwa sababu yenye ilifaa ingeleta vita, kwa sababu kitu ya kwanza mi nilikuwa nimejaribu kuwaongelesha, nikaambia huyo mama mwenyewe nikutafutie mfanyikazi, akasema nyumba yake haiwezi kaa mtu, nyumba yake ni so special, rooms zake haezi kukanga kila wakati amefunga, naamini mtu.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
So mimi ningefanya aje? Ikabidi tu niache haya maneno ya vyombo, kuosha vyombo na kuosha nyumba.
Mm.
Mimi unaona on Sunday mimi sikuwa naenda kazi. So mimi hiyo ndio siku nilikuwa nafanya hiyo kazi. Na siku zingine before nitoke natoka nimeosha nyumba asubuhi na vyombo.
Mm.
So siku zenye nimechelewa kazi ikiwa mingi ndio wanalalamika. Juu sasa inaweza kuwa mingi tena kuna customer wananiita asubuhi inabidi narauka.
Mm. Mhm.
So hizo issue zenye walikuwa wananiambia hiyo ni moja. Issue nyingine walikuwa na complain ni kusema ni kuingia kwa nyumba late.
Okay.
Na kazi hoteli, wale wenye hoteli ya wenye wako na wenye wanafanya kazi hoteli, they know.
Mm.
Hakuna venye unaweza kuwa kuna customer wanakuja saa 2, wewe uingie kwa nyumba saa 1, na wao ndio wanakupatia pesa.
Mhm. Mm.
Itabidi tu umewangojea.
Yeah.
So hizo ndio vitu zingine walikuwa wanasema, na mambo mengine madogo madogo kama hiyo room yenye tulikuwa tunalala, mamake alikuwa anaweza kutoka akaingia kwa hiyo room ana complain, oh, mara kitanda alipata haijatandikwa, mara sijui kuna vitu alipata zimewekwa wapi.
Mm. Mhm.
Nani alikuwa anampea ruhusa ya kuingia kwa nyumba ya watoto wake? Kitu ya kwanza.
Mm. Mhm.
So mi waliongea mambo mengi na ikafikia tu mahali nikaona okay, tunasumbuana tu bure, na roho yangu ikaniambia hii ndoa it won't work.
Mhm. Okay.
In short nika give up.
Mhm.
Na that day ndio nilienda nikakodisha nyumba. The following day nilienda after kumaliza kazi saa 3, nikaambia wafanyikazi wangu, nilikuwa nao watatu wa hoteli.
Mm.
Nikamwambia hii hoteli leo nimeifunga.
Mhm.
Na Mungu mwenye aliwapea kazi hapa awapee tu mahali kwingine.
Mm.
Hivyo wakabaki wameshtuka, mami kumeenda aje? Mbona umeamua haraka hivyo? Mbona hukutuambia?
Mm.
But roho yangu tu ilichoka hivyo. Nikaacha everything yenye ilikuwa hapo, nikaenda kukodisha nyumba, nikachukua vitu za nyumba kidogo zenye niliweza, nikaeka hapo na nikaanzia maisha yangu na watoto hivyo.
Mhm.
Na it wasn't easy, but the way nilikuja nikakosa rent the last month. Tulikaa hapo 3 months ndio mtoto wangu alifaa amalize hiyo grade yenye alikuwa, ndio sasa nikitaka kuhama nisimzungushe na hajamalizia.
Mm. Mhm.
Nikaamua kuvumilia, lakini huo mwezi wa mwisho nikakosa rent.
Okay.
Mwenye nyumba naye akawa sijui ametiwa fitina na nani, akaja akanifungia nyumba.
Mhm.
Kaniambia sasa huu ni mwezi wa pili unaelekea kuisha na ule wa kwanza naona hujalipa.
Mm.
Mimi hata kama ulinielezea mambo yako, itabidi sasa umejipanga.
Mm. Mm.
Nikatoka, hiyo time mtoto wangu alikuwa ashamaliza shule, lakini sasa nilikuwa sijui kutafanyikaje. Ikabidi nimpeane kwa rafiki yangu, nibaki na huyu mwingine wa mgongo. Na haikuwa rahisi by the way, nilikuja nikatembea.
Mhm.
Kuna siku mpaka nililala kwa mtaro. Nakumbuka kuna siku nililala kwa mtaro juu nimetafuta kazi na sina hata hiyo fare ya kwenda nyumbani na sitaki kupigia mamangu.
Mhm.
But katika hiyo harakati sasa yenye nataka kunini kwenda nyumbani, hapo sasa ndio lesson 2 inaingilia.
Mhm.
Nikakuja nikapatana na another pastor, mchungaji mwingine.
Aha. Mm.
So mimi sikuwa najua ni mchungaji, nilikuwa naenda kutafuta kazi. So yule mchungaji akaniambia, mimi niko na hoteli yangu.
Mhm.
Na si umesema unataka kazi ya hoteli.
Mhm.
Mimi nitakupatia hiyo kazi, utakuwa unafanya, alafu with the time naweza hata kupandisha cheo ukuwe manager na nitakupea nyumba. Na hiyo nyumba kwenye iko ni mbali na kwangu, sione kama nataka kutake advantage.
Mm.
Wewe utakuwa unakaa huko, mimi nitakuwa nakaa mbali huko karibu na kanisa. Na mimi juu nilikuwa nataka kazi, nikamwambia it's okay.
Mhm. Mhm.
Akanipea hiyo kazi. So ilikuwa every day jioni kuna Bible study, mimi naenda tunafanya Bible study, narudi kwangu, yeye anaenda kwake, kila mtu anaenda kwake. Na ikaendelea hivyo. So one day akakuja akaniambia, Mbeze wewe unajua nini Stella, mimi nilipotezanga bibi yangu na ningetaka tuanze sasa kuishi na wewe.
Mhm. Mm.
So hiyo siku akiniongelesha, hatukuwa ndani ya nyumba, tulikuwa tumesimama nje.
Okay.
Kitu ya kwanza huyo mchungaji mimi sikuwahi muelewa juu nilionanga alikuwa ni mtu ako na heshima zake, singedhani anaweza nifanyia anything.
Mhm.
So mimi nikamwambia ni sawa, unataka kunioa lakini mimi siko tayari.
Mhm. Mm.
Mimi nataka tu niendeleshe maisha yangu, bado sijapona. Hata hakuniambia, hakung'ang'ana na mimi, akaniambia tu ni sawa.
Akanyamaza. Mhm.
So yeye akaenda. That night venye nililala, Kwa kitanda nikiamka asubuhi.
Mhm.
Nikajipata nimebleed.
Aha.
Yaani nimebleed na si eti nilikuanga kwa damu zangu za mwezi ama nini.
Mm.
Nimebleed, bedsheet yote iko tu damu tupu.
Mhm.
Nikampigia 6 mtoto akienda shule.
Mm.
Nikamuuliza kwani ulinifanyia nini? Mi nilikukosea nini? Okay, akili yangu iliniambia tu ni hiyo issue juu venye nilikataa.
Mm.
Akaniambia kwani kumefanyika? Nikamuelezea.
Mhm.
Akaniambia hapana, mimi sihusiani na hiyo, wewe tu ndio ujue ni nini umefanya na maisha yako. Mi hiyo sihusiani nayo.
Mm.
So mimi venye tu mtoto aliendanga shule, nikajipeleka kwa mshirika mwingine, nikaenda sasa kumuuliza kwani mchungaji ni mtu wa aina gani? Aki mimi nimepitia mambo fulani na mi hiyo kitu ilihappen tu venye alikuja kuniongelesha.
Mhm.
Sasa ndio huyo mama akaniambia kuna klipu alikuwa nayo wametumiwa na mtu ikionyesha huyo bwana akiwa ameenda kwa mganga, mara akaenda huyo mchungaji ameenda kwa mganga, wakaenda makaburini ati, lakini wakaona ni uongo.
Mhm. Huyo mchungaji huyo. Aha.
Sasa huyo mama akakuwa curious, akaniambia hebu tujaribu kupigia huyo bwana saa hii mwenye alikuwa amenitumia hiyo clip tufuatilie.
Mm.
Nikamwambia hata tusimpigie, kama ni karibu twende.
Mm.
So tukaenda tukasikia stori zenye sijaisikia mpaka nikashtuka za huyo pasta.
Aha. Za huyo pastor.
Tukaenda tukaambiwa, huyo mama akatuambia, huyo kijana sasa akatuambia yeye na huyo mchungaji walikuwa wanaenda kwa mganga.
Mhm.
Yeye hajaokoka, atuambia mi sijaokoka, but kwa tunaenda na yeye anaenda kuchukua nguvu zake za kufanya watu waanguke.
Mhm.
Yaani akitaka tu watu waanguke, huko ndiye anaenda.
Mm.
Na huyo mchungaji alikuwa analipisha mpaka deliverance.
Mhm.
Akikuja ndiye akuombee, unamtumia kwanza fare ya kwenda na kurudi, alafu kila hitaji liko na pesa yake.
Mhm.
Mi sikuwaijua, nilikuja kujua hiyo siku. Na washirika imagine walikuwa wanatoa wakiambiwa ni dhabihu.
Mhm.
Mi nilikuja kujua hiyo siku.
Mhm.
So akatuonyesha hizo mapicha, akatuambia hata mkitaka niwapeleke kwa huyo mganga tutaenda. Nikajua sasa kwisha, maisha yangu tu yameisha. From that day mi nilikujanga tu nikapack vitu zangu na watoto wangu, nikapigia one of my auntie na yeye ako Nairobi, nikamwambia mimi naomba tu nitafutie kazi kwenye niko nimechoka na sijui naenda wapi.
Mhm.
Akaniambia kuna mtu mahali fulani karibu napo kwenye unakaa anatafuta mfanyikazi, si unaweza enda hapo hata atakuweka manager kwanza. Nikamwambia haki ni sawa. Yaani Mungu tu alikuwa ananiconnect tu.
Mhm.
Haraka haraka the following day tukaenda na watoto wangu.
Mhm.
Penye tulienda pale tukaanza tu maisha yetu na kila kitu ikakuwa sawa. But sasa shinda ya hapo tena ikakuwa huyo mtu anataka, kulikuwa na club, akaanza kuniintroduce kwa club niuze pombe.
Mhm.
So mi nikamwambia yezi, na mimi kulingana na imani yangu I can't.
Okay. Mhm. Mm.
So huyo naye tukashindwa tu kukaa na yeye. Sasa ikiwa imebaki like nilikuwa nimemwambia nitatoka around November, juu nilikuwa najua December watoto watakuwa wameshafunga.
Mhm. Mm.
Sasa hiyo before ifike mwezi wa 8 hivi, nikapata kuna lawyer ati ametumwa huko.
Mm. Mhm.
Venye alifika mimi sikujua, ako na barua ameniletea.
Mhm.
Hiyo barua ni ya divorce.
Okay.
Barua imeandikwa makosa yote yenye nilifanya na makosa yeye alifanya ndiye amegeuza akaniekelea mimi.
Aha. Mm.
Sasa yameandikwa hapo makosa yote yote, nikapata naambiwa niende kotini date 25.
Mm.
Mi hata sikumpigia. Venye tu niliona nikasema hiyo kotini nitaenda. But sasa nikatafuta lawyer wangu nikampigia, nikamuuliza nikienda kotini ndio hii kitu ishe haraka nifanye nini ama nikose kwenda?
Mhm.
Akaniambia no, enda na kila kitu itaulizwa, wewe nenda tu useme ndio ndio, lakini usikose kwenda kama uko ready kwa divorce.
Okay. Mm.
So that what happened, mimi nilienda kotini, tukaenda tukaachana. For first day marriage ilinisababisha niingie kotini, sijawahi kutoka kuzaliwa.
Mhm.
Nikaingia hapo tukamalizana. Yeye sasa akaendelea na maisha yake na mimi nikajua tu niko na maisha yangu. Na hiyo siku mimi nililia.
Mhm. Okay.
Aki hakuna kitu chungu kama kupoteza ndoa ama kupoteza, yani hiyo kudivorce.
Mhm.
Aki nililia, roho yangu ilikuwa ngumu but hiyo siku nilisikia uchungu sana.
Mhm.
So hiyo siku kulikuwa mpaka na watu wengine wa kanisa, wachungaji, mama yake wamekuja kushuhudia tukiachana.
Mhm. Mhm.
So iliisha ndoa sasa nikajua ishavunjika.
Mhm.
Venye nilirudi nikakaa one month. So mwezi wangu wa kuresign ilikuwanga November. Yeye akaniambia December anataka watoto. Na mimi nikamwambia juu kotini imesema ukiwataka wakujie, you go ahead na uwachukue.
Okay.
After like one week hivi, Hata haikuisha after wameenda. Kwa status nikaona tu picha zinapita. Ile kanisa nilikuwa wamefungia tu harusi hapo hapo. Na rafiki yangu mwenye namjua.
Aha.
Rafiki wangu mwenye nilikuwa nikiwa na shinda ndio namkimbilia kituombe, ndoa yangu haki imetatizika, ndoa yangu sijui iko na nini.
Mm.
Nilishtuka. Nikaona tu, yani mpaka watu walinipigia, mpaka nikazima simu. Kwani kuna peni nini?
Walikupigia? Mhm.
Mbona kuna wedding na mtu mwingine ndiye anaolewa, uko wapi?
Mm.
Kunaendeleaje? Oh. Nikazima na nikablock namba mingi sana. By the way, nilikaanga kama hata siko kwa simu almost a month plus.
Mhm.
Nimezima tu simu.
Hiyo inaweza ikadepress sana.
Ai, ilikuja ikanipea stress nyingine mbaya sana.
Mm.
Juu niliona oh, kumbe alikuwa ananipush niharakishe ni divorce ndiye aoe.
Mhm. Ndio apate ule rafiki yako. Mhm.
Then the worst thing ni rafiki yangu mwenye nilikuwa namjua. Imagine nikiwa na issue, nilikuwa naenda tu namwambia.
Mhm.
Then kingine kiliniuma, huyu mwenye aliolewa akikuja kanisani hakuwa hata na mtoto. Na yeye pia alikuwa ameolewa.
Mhm. Mhm.
Mimi bado ndio najisacrifice mpaka nifunge apate mtoto.
Okay.
Tena ameenda amedivorce akuje aoane na huyu mwenye alikuwa anamuombea.
Mm.
Nikajiuliza hii sasa ni nini shwari?
Okay.
Ni kitu ilinihurt sana. But nilikuja nikakubali na nikasema ni sawa, imehappen lakini si mwisho wangu, na maisha ikaendelea.
Mhm. Mm. Okay.
Ndio, so kwa maisha yangu kuna vitu ambavyo nimelearn, na hizo vitu zenye nimelearn zimenisababisha kuna kitabu ninaandika.
Mm. Mhm. Mhm.
Nilikuwa nadhani itakuwa imekamilika by last month, but bado kuna sehemu imebaki hanging kidogo.
Mhm.
Nataka sana kuongelea kuhusu madhabahu.
Mhm.
Na before niende kwa kitabu, kuna section kidogo sana iko na umuhimu, nataka niongee. Na nikitaka hiyo sehemu nikiongelea, tafadhali wa viewers,
Mhm. Mhm.
don't interpret hii kitu opposite, na msiseme ni expose watu.
Mm.
Juu mimi nini yangu ya kufanya hii story ya kuishare, I mean, si kupiga kanisa, si kupiga mtu, si kurusha mishale kwa wenye walifanya chenye walifanya.
Mhm. Okay. Mm.
Nataka watu wa learn.
Yes.
So usianze kusema hebu expose huyo mtu. Juu hata tukimu-expose by the end of the day, hakuna kitu yenye tutagain.
Mhm. True. Mm.
Yeah, kile kiko to learn na pia tujaribu kuwaombea wachungaji.
Mhm.
So kuna hii part yenye sikutaja, I think niliongea sana nikaisahau.
Mm.
Hii duration yenye nakuja kufukuzwa niambiwe wewe ukijifungua nitakutupa nje, nilikujanga nikashikwa na depression.
Mm. Mhm.
So nikaamua hii church hata kama siendi, nitaenda another church yenye iko tu hapa, hata kama ni ya rafiki yake nitaenda huko.
Mhm.
Nitakuwa naenda hapo.
Mhm.
So nikawa naenda, kukaja mchungaji mmoja mkubwa sana wa Tanzania.
Mhm.
Na yule mchungaji akakuja akanitabiria mambo ya ukweli. Kumbuka niko na mimba na mwenye anajua hiyo siri ya mimba ni Mungu peke yake.
Mm. Mhm.
So akaniambia ukweli. Wewe umebeba mimba na mtoto wako ni kijana. Na mimi sikaa nilisema hivyo ukweli.
Mm.
Bwanako hakutaki na amekwambia atakufukuza. Ni ukweli.
Mhm.
Kwenye unaishi, unaishi tu kama mtoto yatima. Ni ukweli.
Mm.
Wazazi wako hata hawakupigi, hakuna hata mtu anakuongeleshanga. Ni ukweli.
Mhm.
Wewe unaonekana kama kuna spirit ya rejection. Akaniita kuja tuombe.
Okay.
Hajai niona hata mimi sikuwa namjua.
Mhm.
So nikaenda nikaombewa. Akaniambia date 25 sasa hiyo December.
Mm.
Kuja nikuombe. Sasa hiyo niko na hiyo mimba ya huyo mtoto wa pili. Kuja nikuombe. Na akatutaja watu wengine kadhaa, wanawake kama 7.
Mhm.
So ilikuanga ni kanisa, but nje yake kuna hoteli. Hiyo hoteli wageni wenye wanatoka nje wanalala huko.
Mhm.
Mgeni yote mwenye atakuja analala huko, anapikiwa hapo, kila kitu anafanyiwa hapo.
Mm.
Na so mi venye nisikia tuko wengi, mi nikaamua kwenda.
Mhm.
Nikaenda hapo, nikapata ilikuwanga ni mahali open. Hata si eti mahali unaweza sema mtu anaweza kufanyia anything, yani yenye itakufanya, yani as in, huwezi fikiria kama kuna kitu yote mtu anaweza kukufanyia mbaya ama kukurepa ama anything.
Mm.
Na alafu mimi nilikuwa na ile trust nasema, ah, huyu ni mtumishi wa Mungu, anyway, haezi fanya vitu kama zile.
Mhm. Mhm.
So mimi nikaingia nikapata kulikuanga na bench, unapiga kona hivi unapata mlango uko wazi, hata hujafungwa, mlango uko wazi, Kuna kitanda yenye alikuwa analala, kuna meza na viti mbili na Biblia.
Mm.
Mi nikaingia, juu walikuja wakasema huyu mama anakaa kuchoka, wacha aingie tu.
Mm.
Kulikuwa na mwingine alikuwa hali akatoka, so mi nikaambiwa niingie.
Mhm.
Na venye niliingia, alinisalimia tu, "Stella uko sawa? Bwana asifiwe, kutoka jana uko aje?" Nikamwambia tu niko sawa, nikakaa.
Mm.
Na venye nilikaa kwa hiyo kiti, mimi nikiamka, nilijipata niko juu ya kitanda na sehemu yangu ya siri imenyolewa.
Mhm.
Na sina nguo ya ndani, yani niko tu hivyo.
Mhm.
Na nilishtuka, nikamuuliza umefanya nini?
Mhm.
Akaniambia nyamaza. Na sikutawahi kushare hii kitu kwa mtu, ujue unakufa.
Mhm.
Mimi yani uoga nilikuwa nao, nilitoka na roho yangu ikaingiwa sasa na uchungu mara mbili. Hata sikugeuka, wenye walikuwa hapo hata sikutaka kuwaongelesha, nilienda tu nikilia mpaka hiyo mahali manake ilikuwa karibu na barabara, karibu nigongwe na gari.
Mhm. Mhm.
Nilienda nikachukua bike na nikaingia kwa nyumba nikalia. Sikujua penye alipeleka hizo nywele mpaka wa leo.
Mhm. Na ni huyu pasta mmoja ambaye alikutabiria.
Ni huyo mwenye alikuwa amenitabiria.
Mhm.
Sikuwahi jua hizo nywele kwenye zilienda na hadi wa leo sijajua penye alipeleka. But hakuna kitu nimewahi pitia spiritually yenye iko connected na hiyo incident.
Mhm.
So mimi sijui ni nini alifanya juu yeye nilimpata tu penye alikuwa ameketi, alikuwa amekaa hapo bando.
Mhm.
Hata hakuwa eti niseme ako huku kando ya kitanda ama nini. Yeye alikuwa amekaa hapo.
Mhm.
Na mimi sikusikia anything iki happen. But sasa nilishangaa nimenyolewa nywele aje.
Mhm. Mhm.
Mimi sikuwa nimenyoa, ni nani ameninyoa? Na zimeenda wapi?
Mhm.
So mimi hiyo kitu ilikuja ikanisumbua sana na sikutaka kuiongea.
Mhm.
Nikajifungua mtoto, nilikuwa naogopa niongee mtoto wangu akufe. So nikajifungua mtoto wangu nikaona tu ako sawa, nikaendelea kuona kama kuna anything ita happen, bandi ku happen.
Mm. Mhm.
Sikuwahi ambia mpaka mamangu, sikuambia hata sister yangu, sikuwahi ambia mtu any.
Mm.
Nilinyamaza tu na hiyo story mpaka mtoto wangu akafikisha 3 years. Ndio sasa kuna mchungaji nilienda kwake tena nikamwambia.
Mm.
Huyo sasa alikuwa mwanamke, nikasema nimedeal sana na wanaume, hebu nijaribu nimuongeleshe, nikamwambia.
Mm. Mm. Mhm.
Hiyo time sasa ndiye akaniombea, tukaomba na yeye, nikaanza sasa kusikia naweza kuongea hiyo story na mtu mwingine, nikaamua sasa kuitoa kwa media niishare.
Okay. Mm.
Hata my best friend, the first day waliona, kila mtu alishtuka. Juu mimi sijai ambia mtu yoyote mahali.
Mm. Mhm. Juu ulikuwa hata umeogopa ile vitisho.
Hata naogopa venye tu niliambiwa nikasema we, nikiishare nakufa.
Mhm. We.
Yeah. So kuna lessons mingi mi nimesoma kwa maisha na issue nimekuja kurealize kama mtu ako bound na madhabahu fulani, hayo madhabahu yanaweza tu haribu maisha yako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na it's unless urealize mapema na uanze kupigana nayo.
Mm.
And as I've told you earlier, ukilala tu na mtu yoyote, be sure destinies tu zita exchange. That's why unasikianga sex inasemekana ni something sacred.
Mhm.
Ni something sacred because kuna dhabihu inatolewa pale, na hiyo dhabihu unaona venye tu unalala tu na mtu, mkisha exchange watu wenye wamezoea leo umelala na huyu, kesho umelala na huyu, lazima tu maisha yako yatageuka.
Yes. Mhm.
So kama yule mtu ako na spirit fulani, jua tu hiyo spirit itakuandama.
Mhm. Okay.
Na kama kuna vitu poa zinaendelea kwa maisha yake, pia maisha yako utaona yamebadilika.
Mm. Mhm.
Sasa chenye mimi hata nimetaka sana niongee kwa hii story yangu na niishare ni kwa sababu nilikuja kurealize watu wengi tumefungwa macho, hatujielewi na tuko na ile imani ya kusema mchungaji ni mtu so sacred, ni mtu mwenye hawezi fanya hiki, ni mtu mwenye hawezi akafanya kile.
Mhm.
Si ukweli, yeye ni binadamu kama sisi.
Mhm.
As I said earlier, siko hapa kukashifu kanisa lolote, siko hapa kukashifu mchungaji yoyote, wale ni watumishi na wamemwagiwa mafuta.
Mhm. Mm.
Lakini they are all human beings, wako na mwili na wako na nyama kama sisi.
Mm.
Wanaweza kutumia hilo jina la Mungu kujinufaisha. Kama vile wewe pia ungetaka kupata umaarufu uende kwa mganga ama ufanye kitu chochote.
Mhm. Mm. Mhm.
So kile kiko, mtu kitu ya kwanza ajue mchungaji wake ni roho yupi anatumia na ni nguvu zipi anatumia.
Mm.
Na pia kwenye alieka hiyo altar yake, kwenye msingi wake ulianzisha ajue. Juu kuna wenye wanaenda kuanzisha altars zao kwa madhabahu ya shetani. Na kuna wale altars zao wamezieka tu kwa Mungu.
Okay. Mm.
So before uende kanisa yoyote, kwanza jua hiyo altar ilianzishwa wapi. Na ni rahisi sana. As far as unajua neno la Mungu, it will be so easy for you to understand.
Mhm.
Juu mimi ukweli kujua Mungu ndani, nimekuja tu kujua wakati tuseme nimetoka nje ya ndoa. Ni kweli nilikuwa naenda kanisa, ni kweli nilikuwa nasikiza mahubiri, but kuna vitu sikuwa nimelearn until nikazilearn. So kuna mtu pia pale nje anauliza, by the time unapitia hizi vitu zote, kwani wewe umelaaniwa?
Mhm.
No.
Mm.
Ni kama vile unasikianga, yani birds of
Mm.
same kind wana flock tu together.
Mm.
Utapata sasa mimi nililala na huyu bwana. Huyu bwana amelala na mwanamke alikuwa na madhabahu fulani.
Mm.
Hata kama nimetoka kwake na bado sija break, lazima tu zitaniandama.
Mm.
Hata niko sure kwenye yako. Hizi vitu anapitia ni venye hawezi toka nje ya shee.
Yeah.
Na najaribu kumshauri hata nikiwa kwa hii video tu, najua ataipata kwenye yako.
Mm.
Please angalia tu maisha yako na urekebishe. Juu usipodili na hiyo madhabahu, ndoa itabunjika na utaoa mabibi wengi sana.
Mhm.
So ni vizuri uangalie madhabahu yako, uyashughulikie from the roots before uendelee na hiyo ndoa yako ya pili.
Mhm.
As hata mimi mwenyewe nashughulikia na siwezi kuolewa sahi kabla sijadeal nayo.
Mm.
Lastly, back to my book, nimeandika kitabu as I've told you, nimebakisha I think 2 chapters, kuna kitu fulani bado sijamaliza.
Mhm. Mm.
Kitabu yenyewe inaongea mambo kuhusu my journey kutoka kuzaliwa kwangu. Okay, kuna story mingi hapo ambazo pia zimefanyika before nifikie kwenye nimefikia na marriage.
Okay.
Nimezishare hapo na lessons zenye nililearn about my marriage, lessons zenye zimekuwa learned. Then nitakuja sasa kudiscuss deeper concerning the satanic altars na kazi yenye zinafanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes.
Ay, that's a very powerful story.
Yeah.
So tuta expect lini the book? By May, June?
Tuseme latest sana May.
Mhm.
Nilikuwa nimetaka sana by March kitabu iwe imetoka, but sijaweza juu niko okay.
Mm.
Niko na hiyo financial constraints hapa na pale.
Oh, yeah. Mm.
And as I said earlier, mi ni mama watoto wawili na walea peke yangu actually.
Mhm.
Najitafutia peke yangu.
Mhm.
Na tukiwa na Mungu of course, na vibarua hapa na pale.
Mhm.
So ningekuwa niko na support, nipate tu support vizuri, hiyo kitabu inaweza kuwa imetoka juu kwenye ninaitengenezea, nalipa fare, nalipa mwenye ananitengenezea.
Mhm.
Sahii sina desktop, so lazima tu nilipie kutype.
Okay. Mhm.
Yeah, penye zenye zinaprintiwa, kuedit, hizo kazi zote tu zinahitaji pesa.
Mhm.
So the earlier ningepata hiyo pesa na mapema, kitabu inaweza kuwa imetoka tu na mapema.
Okay. Mhm.
Ndio.
So maybe before I let you go, saizi maisha yako iko namna gani?
Yes.
Una watoto wanasoma, wanapataje lishe?
Maisha yangu siwezi kusema ni mbaya na siwezi pia kusema ni mazuri.
Mhm. Mhm.
Maisha yangu imekuwa kiasi ni ngumu kidogo, but nashukuru sababu grace ya Mungu tu imekuwa ikinisukuma.
Mhm.
Kwa sasa sina kazi.
Okay.
Ninategemea tu casual works.
Mhm.
Ningepata kazi, mtu yoyote mwenye ananitazama anipatie tu kazi.
Mhm.
Ama pia anisupport nifungue biashara. Juu mimi mwenyewe napenda sana biashara.
Yeah. Mhm.
Na sitaki mwenye atanisaidia tena aanze kuniambia anataka tu nimlipe, unaona? Yaani mtu tu mwenye ako so willing atoe chenye kiko ndani ya Stella kibariki pia watu wengine.
Mhm. Mm.
Juu pia hiyo kitabu yangu ni biashara, anisupport hiyo kitabu itoke, anisupport nifungue biashara, niko na mawazo mengi, inaweza kuwa sawa.
Yeah. Mhm.
Ama aone pia kuna ngapi ya kazi aniweke hapo, itakuwa vizuri.
Mhm.
Na hiyo kazi iwe ni yenye inaweza lipa mfanyikazi na watoto wawili wakule na waende shule.
Okay. Mhm. Okay.
Ndio.
Maybe unaweza mind kushare the title ya kitabu?
Yes, title ya kitabu yangu ni Still I Rise.
Mhm. Okay.
Yeah, na niko na YouTube channel. YouTube channel yangu iko tu hivyo ni Still I Rise.
Mhm.
TikTok page niko nayo ni Stella the Overcomer. Ukiingia hapo tu utapata vitu vingi nimefanya fanya.
Mhm.
Ndio, na ninaendelea tu kuweka some more content.
Okay.
TikTok ni Stella the Overcomer, Facebook Stella the Overcomer na niko na Still I Rise.
Mhm.
Yeah, niko na account mbili. Still I Rise inahusisha mambo na hicho kitabu. Yeah, na Stella the Overcomer iko na mambo mengi kuhusu, nimeshare story mingi na vile unaweza kuovercome kwa ndoa, challenges zinakuanga kwa ndoa,
Mhm.
rise and falls za marriage. Yeah, nimeziongea hapo.
So labda kuna mtu ambaye angependa kuzungumza na wewe direct one on one, apart from kutumia social media.
Ndio, ndio,
You know, sometimes unaweza ona message late, mtu akikutumia kwa Facebook ama kwa TikTok.
ndio, ndio,
Labda una namba ya simu?
ndio, niko nayo, niko na namba ya simu na namba yangu nitaishare ni 0714 944 816, 0714 944 816.
Mhm. Okay. Okay. Okay.
Hiyo ndio namba yangu.
Mhm.
Ndio,
Okay, so tumekuwa tukisikiza maisha ya Stella na ni story ambayo hata mi nimepata lessons mingi sana. Ni story ambayo iko inspiring, na hii story yote anasema kwamba ameweza kuiandika kwenye kitabu na hicho kitabu kina chapters mingi. Kuna mengine pia ambayo umeongezea kwenye ile kitabu, yale ambayo hujataja kwenye hii episode.
ndio, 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 ndio,
Yeah, so kile kitabu wakati kitakuwa ready pia tutaweza kumtafuta Stella atuambie tunaweza kipata namna gani.
ndio, ndio.
Pia namba ya simu tutaweza kuiandika hapa chini ili kama una jambo lolote ama ungependa kumuuliza kitu utaweza kupiga ili muweze kuongea moja kwa moja. So asante sana Stella kwa kupata muda, at least umeweza kuelimisha watu mambo kadha.
Asante pia, asante.
Yeah, huwa nafuata episode zingine kwa YouTube mambo ya spirituality na watu husema kwamba life is spiritual.
Ndio, yeah, true, ndio.
Okay. Okay, so asante sana Stella. Mungu akubariki, kila kitu kitakuwa sawa.
Amen. Pia mimi nimeshukuru Mr. Zack kwa kunipea hii nafasi ya kuingia katika hii show ya Pashwa, na ninaomba venye umeweza tu kunipata na nikaya hii story isaidie watu wengi na watu wa learn.
Yeah. Yes. Okay.
Hiyo ndio furaha yangu. Ndio.
Okay, thank you.